Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa media yetu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na uhamisho wa viongozi wakiwemo wakuu wa mikoa kama ifuatavyo. Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na uhamisho wa viongozi kama ifuatavyo. Namba moja, amemteua Bwana Anamringi Macha kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga, na kabla ya uteuzi Bwana Macha alikuwa ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Namba mbili, amemteua Bi Christina Mndeme kuwa naibu katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Kabla ya uteuzi Bi Mndeme alikuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Namba tatu, amemteua Bwana Japahari Kubecha Mgamba kuwa mkuu wa wilaya ya Lushoto, na kabla ya uteuzi huu Bwana Mgamba alikuwa katibu tawala wa wilaya ya Busega. Namba nne, amemteua Bwana Musa Kilakala kuwa mkuu wa wilaya ya Pangani, na kabla ya uteuzi huu Bwana Kilakala alikuwa katibu tawala wa wilaya ya Kaliua. Namba tano, amemteua Bwana Robert Masunya kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Iringa, na kabla ya uteuzi huu Bwana Masunya alikuwa ni afisa mwandamizi katika Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Namba sita, amemteua Bi Mwashabani Mrope kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Korogwe. Lakini pia namba saba, amemteua Bwana Jacob Simon Nkerwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Bukoba, na kabla ya uteuzi huu Bwana Nkerwa alikuwa ni afisa mwandamizi taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Namba nane, amemteua Bwana Sangai Mambai kuwa katibu tawala wa wilaya ya Busega. Namba tisa, amemteua Bwana Raymond Mweli kuwa katibu tawala wa wilaya ya Kaliua. Na nambari 10, amemuhamisha Bwana Frederick Damasi Dagamiko kutoka halmashauri ya manispaa ya Songea kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya jiji la Tanga. Lakini pia namba 11, amemhamisha Bwana Bashir Muhoja kutoka halmashauri ya wilaya ya Iringa kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Songea. Nambari 12, amemhamisha Bwana Tito Filemoni Mganwa kutoka halmashauri ya mji wa Korogwe kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chamwino. Uapisho wa wakuu wa mikoa na naibu katibu mkuu utafanyika tarehe 13 ya mwezi wa tatu mwaka 2024 saa 4 kamili asubuhi Ikulu Dar es Salaam. Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Hii ni taarifa ya uteuzi pamoja na uhamisho wa viongozi ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na uhamisho wa viongozi kama ulivyosikia, lakini kubwa amemteua Bwana Anamringi Macha kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Na kabla ya uteuzi tunafahamu kwamba Bwana Macha alikuwa ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini kubwa zaidi amemteua Bi Christina Mndeme kuwa naibu katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Na tunafahamu ya kwamba kabla ya uteuzi Bi Mndeme alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Mengi zaidi nitaendelea kukujuza hapa, lakini kubwa zaidi endelea kukaa karibu nasi, tutaendelea kuhabarishana taarifa mbalimbali. Hii ni Uhuru Media Online.